Wakati wanariadha wanapojiandaa kufunga msimu na kuangazia mashindano mbalimbali msimu ujao, tayari shirikisho la riadha nchini limeanza shughuli za kutafuta vipawa vipya miongoni mwa wanariadha chipukizi. Kulingana na mipango mpya ya shirikisho la IAAF, vipawa vitaanza kugunduliwa na kukuzwa katika umri mdogo. Na hii leo shirikisho la riadha nchini limezindua mpango huo nchini katika eneo la Ndalat wilayani Nandi. Mashindano hayo ya nyika yataandaliwa wikendi ijayo, huku makampuni ya Safaricom, Kenya Seed na Benki ya Kitaifa ikiungana na shirikisho la riadha nchini kama wadhamini wa mpango huo.
IAAF at the moment is trying to inculcate the youth into the sport of athletics and introduce them when they are still young, so that as they grow, they know athletics as the sport that they should participate in.
It is through supporting such youth that we get the talent that has brought up the athletes who've gone on ahead to make Kenya great.
Huku haya yakijiri, waandalizi wa mbio za awamu ya 7 ya Standard Chartered hii leo walidokeza kuwa mwaka huu wanatarajia washiriki 15,000, 3,000 zaidi ya mwaka uliopita, huku wadhamini wakiahidi shilingi milioni 34. Benki hiyo itatumia shilingi milioni 60. Celestine Karone, KTN Leo Michezo.